Kwingineko, timu nne za wachezaji soka wa zamani kutoka mataifa ya Kenya, Uganda na Tanzania zitashiriki kwenye mashindano ya Afrika Mashariki kwa wachezaji hawa wa zamani yatakayoandaliwa katika uwanja wa Chuo Kikuu cha Nairobi Jumanne na Jumatano juma hili. Mashindano hayo yaliandaliwa na Age Watch Africa na Sukon yameandaliwa kuwaenzi wachezaji soka wa zamani kwa mchango wao wa kueneza mchezo wa soka na kwa jamii.
Waliokuwa wachezaji wa zamani wa Harambee Stars na wengine kutoka eneo la magharibi mwa Kenya wataunda timu mbili za Kenya zitakazoshiriki kwenye mashindano ya timu nne ya soka ya East Africa Legends kuwaenzi wachezaji soka wa zamani na pia kusherehekea siku ya kimataifa ya Umoja wa Mataifa ya Wazee tarehe 1 mwezi Oktoba.
But we are using football to prove a point that old age is a phase of life. When you get old, you don't become useless. In fact, you remain so useful because you have that experience that the young people who are following you need. That intergenerational mix.
Healthy aging is about breaking stereotypes, and that's what this soccer tournament is doing. We always assume old people, football, how will they play? Can they run? Will they do anything? What's the purpose? That's why older people often find themselves stuck in a little corner somewhere. This football tournament is breaking stereotypes.
Timu ya Kenya A itakayowashirikisha wachezaji hao kutoka Nairobi wakiwamo Washington Muhanji na Peter Dao itafungua ratiba ya michuano Jumanne hii dhidi ya Tanzania ambayo inawashirikisha waliokuwa wachezaji wao matata Abdalla Kibadeni aliyechezea Simba na Taifa Stars na Ishaka Hassan Milinga.
Baada ya kustaafu, wengi wetu maisha yao sio mazuri. Tukija upande wa kipato, tukija upande wa afya, kwa kweli ni mgogoro mkubwa. Sisi umoja wetu tumeuanzisha ili tusaidiane, kwa sababu tumetengwa, maana tusidanganyike. Hata sisi tuna matatizo kama nyinyi, tunauguzana wenyewe, tunasaidiana wenyewe.
Life after football has been a challenge in Africa because whoever retires struggles in life. So that is what we are fighting for, life after football.
So this is the team we've come up with, and it's a good team. Like you said, we came here to mingle, but this team came to win. Hao wamesema wamekuja kuwin hii kitu, tuende naye huko. Ni kazi tunataka tufanye haraka haraka.
Barclay Fedha, Darubini Michezo.